Kwa nasi lakini tusonge mbele ambapo wakazi wa eneo la Gambogi baina ya mpaka wa kaunti ya Vihiga na ile ya Nandi wamelalamikia mwanakandarasi wa Kichina aliyekuwa anatengeneza barabara ya kutoka Kisumu hadi Kakamega. Mwanakandarasi huyu anadaiwa kukimbia miaka 7 baada ya kujenga kituo chake katika chemichemi hiyo ambayo imekuwa chanzo cha maji kwa wakazi na kuziba mkondo wa maji. Chemichemi hiyo imeharibiwa na maji yake yanadaiwa kuwa hatari kwa wakazi pamoja na mifugo, huku mashirika yanayohusika yakifumbua macho malalamishi ya wakazi.
Hapa ni katika kijiji cha Gambogi, kipo katika mpaka baina ya kaunti ya Nandi na kaunti ya Vihiga, na hiki ni kituo ambacho watengenezaji wa barabara inayotoka Kisumu kwenda Kakamega ambayo ilikuwa inapanuliwa, walikuwa wanafanyia zile shughuli za kuweza kupasua yale mawe ambayo huwa ni muhimu zaidi katika kutengeneza ule msingi wa barabara. Lakini wakaazi wameghadhabishwa na kile wanachodai kwamba hapa palikuwa ni eneo ambalo lilikuwa chemichemi, hapa palikuwa na ziwa ndogo ambalo lilikuwa ni chanzo cha maji safi ambao walikuwa wanatumia wao nyumbani pamoja na kuwanywesha mifugo. Lakini baada ya wale wa China kutumia eneo hili kama tukio ama pale pahali pa kuweza kupasua yale mawe na kuweza kuyapunguza ili yawe kile kiasi cha kuweza kutumika kutengeneza barabara, waliweza kuharibu chanzo hiki cha maji na wameweza kukimbia miaka 7 baadaye na kukiacha jinsi kilivyo. Maji ambayo yalikuwa yanaweza kuingia na kutoka katika ziwa hili ndogo yameweza kuzuiwa, na sasa hivi kile ambacho kimefanyika yameendelea kufurika na kuweza kukusanyika pamoja. Pia yameweza kuvutia wale wanyama hatari, na kando na hayo maji hayo wakazi wanadai yameweza kuchafuliwa na zile mashini ambazo zilikuwa zinatumika kuweza kuvunja vunja yale mawe makubwa na kuyafanya yawe madogo, wakisema wale wakazi ambao wamekuwa wakinywa maji haya wamekuwa wakiathirika pamoja na mifugo, na wanadai kwamba yule mjenzi wa barabara alikuwa anatumia eneo hili alikuwa ameweza kuahidi ya kwamba baada ya kukamilisha shughuli zake angeweza kuondoa mchanga huu na kuweza kuhakikisha kwamba vile vijimito vidogo ambavyo vilikuwa vinaondoa maji kutoka chanzo hiki cha maji vinafunguliwa. Lakini kile kilichofanyika, wamemaliza shughuli zao, wameacha tu baadhi ya vyuma na vifaa ambavyo wanatumia na wameweza kukimbia, wakiacha hapa pakiwa eneo ambalo limefurika na ambalo limeendelea kuwa hatari kwa wakazi wa eneo hili. Na tulizungumza na baadhi ya wakazi hao na kile ambacho walikuwa nacho kutuarifu ni kama jinsi inavyofuata.
Kulikuwa na mkataba ambao waliandikishana na kaunti ya Nandi ili waweze kupatumia, na kabla ya hapo NEMA waliweza kufanya environmental impact assessment, wakapea hiyo ripoti ikafanywa na pia leseni ikapeanwa ya kutumika. So tumefuatilia pia hawa ambao walipeana leseni, lakini mpaka sasa bado hawajafanya chochote, kumaanisha kwamba wanaelewa kile kitu ambacho walifanya. Tangu hata babu zetu wakuwe hai, maji yamekuwa hapa kwa sababu this is a natural lake. It's a wetland ambayo maji yanatoka chini. Sasa wakati wamekuja hapa walijaribu kuweka mchanga, kuweka kila kitu ili kukazia maji yasitoke, lakini ikaonekana kwamba wameshindikana. Wakati tunaongea saa hizi hivi hawako hapa sababu maji yamewalemea. Kuna wanyama walikuwa wanakunywa maji hapa, na pia water table venye imeharibika hivi, watu wenye wanaishi karibu na hapa wakinywa maji watakuwa wakinywa maji chafu. Sasa lazima wadredge hapa mahali watoe, wakuje kwanza WARMA wakuje wachukue samples za maji waangalie kama kuna contamination yoyote ili iweze kurekebishwa. Nimeenda kwa ofisi ya NEMA Nandi County, nimeenda kwa WARMA Kisumu, nimeandika mabarua Nairobi kwa Director General wa NEMA, nimeandika kwa Compliance and Enforcement, nimeandika malalamishi kwa National Environment Complaints Committee, lakini bado hakuna kitu ambacho kimefanyika.
Hizi ndege za kutembea tembea zinakunywa hapa maji. Wakaji hapa walikuwa wanaleta hapa ng'ombe zao zinakunywa maji. Kwa hiyo tunaona kwamba wameathirika, na hapa pakiachwa hivi itakuwa shida.
Kwa hivyo kile ambacho tutakuwa tunasubiri ni kuona ikiwa NEMA itaweza kuchukua sheria na kuweza kuhakikisha kwamba yule mjenzi na yule mwanakandarasi aliyokuwa anatumia eneo hili ambalo ni chemichemi ameweza kurejeshwa kwa lazima, na labda kuhakikisha kwamba anaacha eneo hili mandhari haya yakiwa jinsi yalivyokuwa mwanzo.
Naam.